Nimesema kuna baadhi ya maduka ya msikiti wa Ijumaa, ukiacha yaliyoko msikiti wa Ijumaa, mimi nayajua. Mimi sikulelewa kusema uongo, na mtu kishafika miaka 40 unaposema uongo wewe una laana ya Mungu, ujitambue. Kishafika 40, 40 years, ujue kama wewe una laana ya Mungu kwa kusema uongo. Nimerudia kusema haya kwa sababu nilisema baadhi ya maduka yaliyoko msikiti wa Ijumaa mimi nayajua, mengine siyajui. Miradi ya msikiti wa Ijumaa siijui, na kwa sababu hatukukabidhiana sikwenda kuonyesha. Nasema uongo nini? Mimi nitakujibu haya.
Inasikitisha kuona mtu anashika masahafu alafu anasema uongo. Ni laana kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kutoa masahafu kwenye mfuko na kushika na kusema uongo. Siku tunachagua kamati ya mpito kulikuwa hakuna zuio. Kama kulikuwa na zuio, katibu mkuu wa BAKWATA, wajumbe wa RITA wasingefanya uchaguzi ule. Kama ungepewa zuio wasingefanya. Viongozi wa BAKWATA wako hapo, waulize. Makoko muulize, kulikuwa hakuna zuio. Anasema uongo. Pili, Mansuri Maruzuku ambaye ni katibu, ni mweka hazina kamati ya mpito, alichaguliwa kwa sababu ana degree ya uhasibu. Mimi sikuchagua. Wajumbe wote hawa walichaguliwa kwa waumini.
Mheshimiwa Kabidhi Wasii Mkuu wa Serikali, palikuwa na kesi Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam ambayo iliwahusisha baadhi ya waumini wa msikiti huo na hatimaye wakafikishana mahakamani. Kesi mbili ziliunganishwa. BAKWATA Makao Makuu Taifa iliunda kamati baada ya kupokea barua kutoka kwa wakili mkuu wa serikali ikinotify jukumu iliyopewa na mahakama. Na haraka BAKWATA Makao Makuu iliunda kamati ya watu watano. Kamati ilianza kazi yake rasmi tarehe 17 Disemba 2021 kwa kufanya kikao cha kwanza saa 8 mchana katika ukumbi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Kama ni issue ya bank statement, hili sasa nalichukua mwenyewe. Kama ni benki huko nitakwenda, lakini muonyeshe mapato na matumizi yenu. Kwenye taarifa inayohusiana na fedha, numbers ndo zinatakiwa. Numbers. Labda tulikuta kwenye benki account kuna kiasi hiki. Sisi katika kipindi chetu tumefanya 1 2 3, tumepata kiasi hiki, tumetumia hivi, ndivyo inavyotakiwa, lakini sio hii taarifa ambayo mmeiandaa. Kwa hiyo natoa muda siku 14. Siku 14 muwe mmeandaa taarifa iliyokamilika ya mapato na matumizi na kuonyesha namna gani mmetekeleza hayo majukumu yenu manne. Sasa naelekeza hivi, zile fedha kwa sababu zimetolewa na ushahidi upo vizuri, ziwekwe kwenye akaunti ya msikiti, ile akaunti ya amana.
Lazima msikiti wa Ijumaa urudi kwenye taratibu zake. Hii ni taasisi ya dini. Tutahukumiwa mwisho wa siku, tutatoa hesabu kwa yale tunayoyatenda. Maelekezo yametolewa, tusianze kubishana na kiti au kukifundisha kiti kifanye nini. Tunajua tunachokifanya na tutafika mwisho. Kikubwa maelekezo yafuatwe. Mtuamini, mjenge imani na sisi.